Hapa tutasoma Ikhlas tatu, tuwapelekee wazee wetu na kila mtu aweke nia. Baada ya hapo tutasomea Qur'ani. Qur'ani hii itaanza kwa mwenyeji wetu. Tunao wasomaji wengi mashallah. Kwa hiyo tu hadhiri tukukaa na kusikiliza na kutumia muda huu kuweza kutafakari kwa kile kinachosemwa. Kwa hivyo ni vizuri zaidi tukawa na mazingira ya kuweza kuzingatia kile kinachoweza kusemwa. Kwa hiyo tusome Ikhlas tatu, tuombe dua, tuwarehemu wazee wetu, na hasa mzee alikuwa anasimamia msikiti huu ambaye ni mzazi wetu, basi iweze kuwafikia wote. Lakini alikuwa ni imamu hapa na mwanaye vile vile ni imamu. Kwa hivyo jambo hilo linaenda kwa silsila. Kwa hiyo kama liko hivyo vizuri, basi tuwaombee hivyo vizazi viweze kuendelea katika jambo hilo la kheri. Tuseme inshallah. Kwa hiyo naomba tusome Ikhlas tatu, alafu tuhitimishe kwa kifupi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyeji wetu, shekhe wetu hapa kijijini. Kwa hiyo ilikuwa ni itifaki labda izingatiwe kwamba hapa kijijini kukoje. Kwa hiyo nyie mnaokuja wasomaji mjue vizuri. Nafikiri mmesikia. Kinyasi usiniangalie. Habari ndio hiyo. Paswalia mtume kipande hicho. Sasa mbona hujakubali? Wewe huwezi kunitunza, labda leo tuanze. Tumswalie mtume. Basi. Tumswalie mtume. Siji kukurudishia baadaye. Tumswalie mtume. Hizi zote ni furaha, na kwa sababu jambo linaenda vizuri. Shaka wetu Abdulaziz ameingia, yupo hapa. Wallahi tumuombee Mungu sana huyo mtu. Hakuna mtu mwepesi katika mkoa huu kama huyu. Hilo lazima tuliseme na tulione kwamba liko vizuri. Kwa hivyo sasa hivi hapa kuna wasomaji watatu, wanne, na waliokuja wako watatu, wako sita. Lakini naomba kitengo hichi nikirudishe kwa mwalimu mwenyewe kwa muda ambao tukao tunatafakari tuweze kwenda vizuri inshallah. Falyatafadhal Sheikh Ashraf. Hiyo yuko mbali sana, na ikiwezekana hilo zoezi la kutafuta malaika ambao kwa hapo wanakuambia nini, inabidi kwamba nikuamshe kwa mazingira hayo na nikupe hii maiki. Wewe ndio utaenda na wasomaji wa Qur'an.